Karibu katika makala inayozungumzia historia ya kabila la Wamwera. Ni makala iliyoandaliwa na Miraji Mihuru kisha kusimuliwa nami Omari Madiva. Wamwera ni kabila ambalo linapatikana kusini mwa Tanzania katika mkoa wa Lindi. Wamwera ndiyo kabila kubwa kushinda makabila yote yanayopatikana katika mkoa wa Lindi. Wamwera kiasili ni watu kutoka eneo la Ziwa Albert, yani Lake Albert, linalopatikana kaskazini mwa nchi ya Uganda. Inasemekana waliingia Tanzania muda mrefu, takriban miaka 600 iliyopita, wakafikia maeneo ya Ziwa Nyasa na baadaye kuja Lindi baada ya wimbi la uhamiaji wa kabila la Wangoni katika mkoa wa Ruvuma. Mkoa wa Lindi una wilaya sita ambazo ni Lindi mjini ama Lindi Manispaa, Mtama, Ruangwa, Nachingwea, Liwale na Kilwa. Wamwera wametawala katika wilaya takriban tatu ambazo ni wilaya Nachingwea, Ruangwa na Mtama, na kwa uchache wapo pia katika wilaya ya Lindi mjini. Wamwera ni miongoni mwa makabila ambayo yana mfumo jike, matrilineal society, ambapo wanawake ama mwanamke ndiyo ana nguvu kwenye ukoo na hata watoto ama mtoto hupewa jina la upande wa mama. Hii imekuja si kwa bahati mbaya mama kuwa na nguvu kwenye familia ama ukoo. Inaelezwa Umwerani mwanaume ukitaka kuoa, baada tu ya kuwa umetoa posa na baadaye ndoa, mwanaume unakaribishwa ukweni upande wa mwanamke na unakatiwa sehemu ya kujenga nyumba katika eneo linalomilikiwa na familia ya mke na unapewa na shamba kwa ajili ya kilimo. Kwa hatua hiyo, hapo ndipo baba ama mwanaume anapokwa nasaba ya watoto wake na haki nyingine za kibaba kwa mke wake. Hapo hauwezi kuleta kibesi kwa sababu unakaa ukweni, inakubidi uwe mpole tu, hata kama mkeo atakuwa amerudi usiku wa manane ama alfajiri, hauwezi kugoma kwa sababu unaogopa kudhalilishwa na kichapo kutoka upande wa mkeo. Wamwera ni wapole sana, si watu wa kupenda ugomvi, ila usiombe wakuchoke, watakuvumilia, ila watakapokuchoka wapitie mbali. Wana hasira sana na hawanaga huruma tena kwa mtu waliompa nafasi akachezea. Hii inadhihirishwa na historia yao, ambapo walimpiga Mngoni bila hata chembe ya huruma katika pambano ambalo lilifanyika eneo la Ruponda lililoko katika wilaya Nachingwea, ambako ndiko kulikuwa makao makuu ya wilaya na ndio ulikuwa mji mkuu wa Wamwera kabla makao hayo makuu ya wilaya kuhamia katika mji wa Nachingwea. Sasa inaelezwa Wangoni katika harakati zao za kutaka kukuza himaya na tawala zao, waliovamia Wamwera katika eneo hilo la Ruponda na kuwaua Wamwera wengi sana. Baadaye Wamwera wakakimbilia katika mlima Ilulu ambao unapatikana karibu tu na hapo Ruponda, wakakaa kileleni mwa mlima huo kujificha. Ila Wangoni kwa kutaka kuonyesha kwamba bado ni wababe, walitaka wawafate Wamwera huko huko kileleni waliko. Ndipo Wamwera wakaanza kuporomosha mawe ambayo yaliwamaliza Wangoni wote waliojaribu kuwafata Wamwera kule kileleni. Wamwera ni watu ambao wanajishughulisha na shughuli za kilimo na ufugaji. Wamwera wanalima mazao kama vile korosho, ufuta, mpunga, mbazi na mahindi. Lakini pia wanafuga wanyama kama ng'ombe, mbuzi, kuku na kondoo kwa ajili ya kitoweo. Pia Wamwera wanapendelea zaidi kula bagia. Yaani ukifika Umwerani utakutana na kina mama wengi wakipika bagia, bagia ambazo zinaliwa kwa kachumbali. Wamwera siri kwao ni mzigo mzito sana. Wamwera ni miongoni mwa makabila ambayo wanaamini ya kwamba siri ikitoka kwako si siri tena. Wazungu husema, if you reveal your secret to wind, don't blame wind if it will reveal it to the leaves of trees. Kwa tafsiri ya haraka haraka inaelezea kwamba ukieleza siri zako kwenye upepo, usilaumu upepo tena endapo utazikuta siri hizo kwenye majani.